Koi, tumeona mnazungumzia sasa kuelekea mafanikio ya miaka miwili ya Cheka Tu na mmeandaa event ya kitofauti. Tumweleze Mtanzania kiufupi zaidi namna ambavyo itakuwa, itafanyika lini na wapi?
Event ya Cheka Tu ambayo ni stand up comedy itafanyika tarehe 27, itakuwa hapa Life Park, viwanja vya Life Park, kwa sababu tunafanyia nje sasa hivi. Viwanja vya Life Park. Itakuwepo hapa mida ya kuanzia saa 1, kuanzia saa 12:30 milango itakuwa wazi, kutakuwa kuna barbecue, nyama choma za kutosha, kutakuwa kuna gambe la kutosha, kutakuwa kuna party fulani hivi ya kusherehekea miaka miwili ya Cheka Tu. Na baadaye hapo saa 2 kamili show itaanza ya Cheka Tu, na hivyo tutakuwa na wachekeshaji wa kutosha, tutakuwa na wachekeshaji wa Cheka Tu wa Tanzania. Tutakuwa na wachekeshaji wa Cheka Tu wa Tanzania ambao wameanza na platform tangu mwanzo na hivi sasa hivi wamekuwa na tunaona ukuaji wao. Kwa hiyo tutakuwa nao hapo ndio watakaochekesha, lakini pia tutakuwa na wanamuziki wa Bongo Flava ambao sasa hivi hatuwezi kuwatangaza majina yao kwa sababu lengo sio kupromote muziki tu, lengo ni kupromote comedy. Kwa hiyo siku ambayo tuta reveal kwamba msanii fulani atakuwepo, huyo msanii atakuwepo kwa ajili ya kuspice au kuongezea udambwi udambwi kwenye ile show.
Sawa, tumeona kwenye press hapa wachekeshaji mnao wengi, ila wawili tu ndio mmewapa zawadi. Sababu?
Sababu ni kwamba katika mwaka, ukiwa na kikundi kama hiki katika mwaka mzima unaweza ukaona kabisa nani amefanya vizuri zaidi. Yaani watu wote wamefanya vizuri, wote wamekuwa wanafanya vizuri, lakini aliyefanya vizuri zaidi ndio anayepewa zawadi. Hata shuleni tumekuwa tunapewa mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wengine wote mnapewa certificate tu. Wanaopewa zawadi ni wale. Kwa hiyo wengine wote wanapewa nafasi ya platform, lakini pia zawadi zinaenda kwa aliyefanya vizuri zaidi. Aliyefanya vizuri zaidi sasa hivi ameonekana ni Deogratias, lakini baadaye pia ni Jomasa. Hii ni motisha kwa wengine kwamba unapoingia kwenye Cheka Tu, sio kwa sababu utachekesha tu, utachekesha, lakini utapata pia motisha ya kufanya vizuri zaidi ili uweze kupata zawadi mwisho wa mwaka.
Safi. Na huyu mmoja mmempa gari, ila gari mmempa kwa staili tofauti, kwamba gari ni la kuwazima, sio lake.
Hatujampa tu kwa staili tofauti, ni ukweli. Wasanii wengi hawanunui magari. Yaani hili ni swala ambalo imefika sehemu sasa tuwe wawazi. Wasanii wengi hawanunui magari. Kazi kutangaza tu milioni 40 nimenunua hii mwaka 2014. Uongo. Ukweli ni kwamba magari mengi tunaazimu tuweke mafuta. Yaani kazi yetu waga ni mafuta, ambao mafuta mengine watu wengine wanafeli. Kwa hiyo sisi tumeongea tu ukweli. Ukweli ni kwamba hii gari tumeazimwa, jamaa ametupa, ametuambia hii leo atakuwa anaitumia kuja kwenye show. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa sababu imefikia hatua ambayo hata tumeonekana kuwa ni wasanii wanaofanya vizuri. Hivyo basi tuwaazime magari waweze kujistiri katika jamii yao ambayo inawaangalia. Kwa hiyo tumefurahi kwamba leo amepata gari aina ya Crown, atakuwa anaijia kwenye show, lakini pia hawezi kuwa anazurura nayo mtaani, hawezi kuvimbia mtaani kuwaoneshea watu kwamba yeye ndo msanii ametoka na nini ana gari. Ukweli ni kwamba ni gari ni ya kuazima, na sisitizia Watanzania gari ni ya kuazima, ila tutakuwa tunaweka mafuta.
Yaani hamjapewa hata nyinyi Cheka Tu, hata nyinyi mnaazimishwa
Hatujapewa. Sisi tumeazimishwa. Yaani jamaa ametuambia hivi, nitakuwa na waazima siku ya show tu, asivimbe nayo.
tu.
Kwa hiyo mkimwona Deogratias anakuja mtaani na Crown na nini, jua ameenda kinyume na makubaliano ya mwenye gari. Mwenye gari anatupa kwa ajili ya show tu.
Okay, sawa. Zawadi ya pili ya kushangaza, kijana huyu Msukuma anaigiza kama Msukuma, mmempa yeye kuku, mchele kilo moja na sukari nusu na sabuni.
Huyu sasa tumempa vitu ambavyo tunaweza kununua, ambavyo ndio ukweli wasanii wengi wanaweza kununua kuku, wanaweza kununua mchele, wanaweza kununua mchele nao kilo moja tu, wanaweza kununua kuku, mchele na sukari. Sukari unaona kama ilivyo ilikuwa imeshatumika ghetto, tulikuwa tunaitumia, lakini tumeona tumpe yeye kama zawadi yake. Sasa hivi akirudi ghetto anamiliki ile sukari 100%. Ana uwezo kusema isitumike au itumike kwa kiasi gani. Kwa hivyo tumewapa vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wetu. Kwa zima gari ipo ndani ya uwezo wetu, lakini kununua kuku, kununua mchele ipo ndani ya uwezo wetu zaidi, na ndio maana tumevinunua, ni vya kwetu na tumempa. Vile ni vya kwetu tumempa sisi, ila gari tumeazimwa.
Hamna uwezo wa kununua gari bado la kumpa msanii.
Bado kabisa, bado tunajenga platform yetu iweze kukua. Hata vihela vidogo tunavyopata tuna invest kwenye platform. Lakini magari wapo mablaza ambao wanaweza katupa na tukawa wawazi, tusiwaangushe, tukataja tumeazimwa.
Anajua kuendesha au ataendeshwa?
Deogratias anajua kuendesha, anajua kuendesha gari vizuri tu.
Sawa, kuna swali nimekutana nalo mara kwa mara nikasema nitakuuliza. Kwenye mabango na posters za Cheka Tu waga picha inaonekana ni ya Koi. Anaonekana Koi, hata ikitoka posta mpya anaonekana Koi, haionyeshi comedy wote ambao wanahusika. Sababu?
Sababu ni kwamba tunajenga platform, lakini pia platform ilianza na Koi. Lengo la kumweka Koi pale ni kwa sababu ni host, sio kwa sababu tunataka kuonesha umiliki. Ni host wa show. Kwa hiyo host wa show anakuwa image ya show. Lakini comedian wengine wote cha msingi hasa ni material yao tunayorekodi na yakaenda online.
Nadhani video za Babi za yule Msukuma zimetrend kuliko Koi. Ni kwa sababu content inayomuuza msanii ni anachokifanya, sio picha. Picha unaweza ukapiga ukafeki ukaonesha wewe umechill nini unavaa vizuri, lakini mwisho wa siku akiangalia content mbovu. Kwa
Hapo hapo hapo, kwa nini sasa watu wanadai msiwahusishe kuwaweka kwenye hiyo hiyo ili muonyeshe hata saa nyingine inawasaidia kubrand, lakini mtu anafahamu kumbe huyu fulani leo yupo, huyu fulani hivi.
sasa ni ngumu sana kujua nani atakuwepo show hii hapa, nani hatakuwepo, kwa sababu si rehearsal tunazifanya wiki 4 mpaka siku ya rehearsal ya mwisho ya show ndo tunajua nani anaperform nani haperform. Siku zote za kwanza kucheki material. Ukisema hivyo utawaweka watu kwenye bango alafu hawato perform, alafu kuna mtu amekuja kwa ajili ya huyo mtu uliyemuona kwenye bango, alafu asipomkuta atakuwa discouraged. Kesho kutwa mkiweka kwenye mabango atasema mnawadanganya. Wasema wale wanawekaga tu watu kwenye mabango hawapo. Tumeona watu wengi sana wanalaumu show, bwana mbona alikuwepo fulani fulani haja perform, mbona fulani alikuwepo haja perform. Hii ni platform ambayo expectation yako unatakiwa uje nayo ni kwamba kuna wachekeshaji wazuri, na wachekeshaji wengi wanajulikana stejini, sio kwenye picha. Maisha ya picha picha ni ya uongo. Ma branding nini, unatia picha na nini, lakini mwisho wa siku content yake haifai. Kwa hiyo sisi tunamuuza msanii content yake anayoifanya. Ni sawa sawa na wasanii wa mziki. Leo WCB wangekuwa hawachukui mziki wakauuza, yule picha zingeuza wasanii, ni mziki wa msanii. Nadhani muona WCB wapo wasanii wengi, lakini kila mmoja wao ana mziki wake ambao Mtanzania anautamani kusikia. Kwa hiyo ni sisi tunatengeneza hiyo curiosity ya watu kujua content ya mtu. Yaani watu watamjua Deogratias kwa sababu ya walichokisikia anakifanya stejini, sio kwa sababu walimuona kwenye picha waje kwa ajili yake.
Sawa.
Wanaweza wakaja wasimkute Deo.
Okay, sawa, tumalizie na ili hapa.
Yeah.
Tiketi zinapatikana wapi?
Tiketi zinapatikana Nilipe, ambao ni application ya kwanza kuuzia tiketi za Cheka Tu. Lakini application ya Nilipe tumetoa ofa kubwa sana. Mtu akinunua tiketi ya kupitia application Nilipe anapewa punguzo la shilingi 10,000. Kwa hiyo tiketi ya shilingi 30,000 ya VIP atainunua kwa shilingi 20,000. Hapo tu ndo kuna ofa. Lakini tiketi zinapatikana Macjuice Sinza Afrika Sana, zinapatikana Pizza Pie Mlimani City, God Gets Care ambapo ni Dafri Market. Na kupitia namba ya 0714018366 ambayo itakuwa kwenye bango zetu zote ambazo zinaonyesha kuhusu show. Tiketi zote zipo huko.
Kushukuru sana.
Pamoja sana.